Tumaini linapopotea, imani hupimwa kwa moto. Nabii hupimwa kwa utimilifu wa neno la kinabii lililotoka kwenye kinywa chake. Ibada ni jukwaa la Yesu la kujenga palipobomoka, kufungua vifungo vya utumwa, kukatakata minyororo ya utumwa. Ibada ni pumziko la Mungu kwa watu wake. Violet Tama ni ushuhuda wa Mungu unaoishi. Kupitia mpako wa mafuta wa Mungu Prophet Eliya Mahela, maajabu yasiyokuwa na idadi yameachiliwa juu ya maisha yake Violet Tama. Hakika Violet Tama amepokea maajabu yasiyokuwa na idadi kutoka kwenye utasa mpaka kubeba ujauzito, kutoka kuteswa na uvimbe mkubwa kwenye kizazi mpaka uvimbe mkubwa kutoweka kabisa, kufutwa kwa operation ya kujifungua mpaka kujifungua salama kwa njia ya kawaida kwa neno la nabii ni kinukuu, usisign operation saa 10 jioni, utajifungua bila uchungu na salama kabisa. Mtoto wake wa kwanza ameponywa macho yaliyokuwa hayana mboni ya jicho meupe kote, yani kwa lugha ya kibiolojia pupil. Pia amepata ujauzito na kujifungua salama mtoto wa pili. Bosi wake Mfaransa aliyekuwa amepata stroke, yani kiharusi, kuponywa kabisa kwa maombi ya Prophet Eliya Mahela. Wonders without number, hakika maajabu yasiyokuwa na idadi. Violet Tama kutoka hospitali alipopokea majibu ya kuwa hataweza tena kupata ujauzito kwa sababu ya uvimbe mkubwa kwenye kizazi, kwa lugha ya kidaktari fibroids, alikimbia madhabahuni kwa Mungu wa Prophet Eliya Mahela. Mwezi huo huo baada ya maombi ya Prophet Eliya Mahela, Violet Tama akapata ujauzito.
Nilikuja hapa kwa Nabii Eliya, ilikuwa mwezi wa 8. Nilipokuja hapa nilikuwa nimekuja kuombea ili nipate ujauzito. Kwa sababu mwanzo tulienda kucheka, wakaniambia hutaweza kupata ujauzito kwa sababu una uvimbe mkubwa kwenye kizazi. Nikaja hapa kwa nabii nikamueleza. Alivyoniombea akanipa na maji. Nilipofika pale nyumbani tukanywa mimi na mume wangu. Mwezi huo huo nikapata ujauzito.
Haya ni maajabu yasiyokuwa na idadi, wonders without number.
Ukapata wa kwanza, ukapata wa pili.
Ndiyo. Wa pili nilisema ngoja nijaribu kwa sababu nimekuwa sizaa.
Ulisema ujaribishe. Kwanza ulivyojaribisha ikawaje? Ukajaribisha. Kitu gani kilitokea?
Ndio nikambeba huyo wa pili.
Ukambeba huyo hapo.
Ndiyo.
Anaitwa nani?
Anaitwa Natalia.
Natalia. Haleluya. Mpigieni makofi kwa sababu Mungu amembariki watoto wazuri. Watoto wazuri. Haleluya. Wangapi wanamuona huyu Mungu tunayemtumikia? Anatisha. Anatisha. Anatisha.
Hakika ni wonders without number, maajabu yasiyokuwa na idadi. Pasipo kufanyiwa operation ya kutoa uvimbe kwa muujiza wa Yesu akapata ujauzito. Ikumbukwe kwa kanuni za kidaktari haiwezekani kabisa kupata ujauzito wakati akiwa na uvimbe mkubwa sana kiasi kile. Mungu wa Baba hakuishia hapo. Alijitukuza zaidi ya kuwa yupo na anajibu maombi ya watu papo kwa papo. Maajabu yasiyokuwa na idadi, wonders without number. Baada ya Violet Tama kupata ujauzito na vipimo vya hospitali vya ujauzito kuthibitisha ni kweli ana ujauzito, madaktari walipata mashaka makubwa, amewezaje kupata ujauzito? Baada ya vipimo, tatizo kubwa zaidi likainuka kidaktari. Madaktari wakamwambia Violet Tama, uvimbe ni mkubwa sana na unamgandamiza mtoto, na isitoshe uvimbe huu ni mkubwa sana na ujauzito huo ukitoka, yani akipata miscarriage, ujauzito huo utachomoka na kizazi na hatoweza kuzaa tena. Violet Tama akarudi kwa Prophet Eliya Mahela na ripoti aliyopokea na madaktari akiwa na hofu na mashaka mengi. Prophet Eliya Mahela akacheka na kumwambia, kama nimeweza kukuombea na umepata ujauzito na wakati ilikuwa haiwezekani, basi naweza kukuombea huo uvimbe ukatoweka pasipo kufanyiwa operation yoyote. Prophet Eliya Mahela kutoka kwenye ofisi yake ya kinabii Alipopokea maagizo kutoka kwa Mungu ya kwamba baada ya maombi ya mfungo akae meza moja na Violet Tama na kuvunja mfungo kwa chakula kwenye meza ya Prophet Eliya Mahela, na ya kuwa chakula kile kitaponya uvimbe mkubwa ulio katika tumbo la uzazi wa Violet Tama. Wakati Violet Tama akila chakula meza moja na Prophet Eliya Mahela, alijisikia mvurugiko wa tumbo. Alipoenda chooni akajisaidia vitu vyeusi kama mkaa. Akashangaa kuona vitu vyeusi kama mkaa vimetoka katika tumbo lake. Prophet Eliya Mahela akamwambia Violet baada ya siku kadhaa, nenda kapime uvimbe hospitali ile ile ulipoenda kupima mara ya kwanza.
Ukaja nikakuombea.
Ndio.
Ukala chakula na nabii.
Ndio.
Ukajisaidia vitu vyeusi kama mkaa.
Ndio.
Nikakwambia hiyo ni operation, nenda kapime tena.
Ndio.
Ni wewe ulienda kwa akili zako au nilikwambia nenda kapime?
Uliniambia nisiende ndani ya siku 10. Ukaniruhusu niende baada ya kula chakula.
Nikakwambia usiende na siku 10.
Usiende ndani ya siku 10.
Nikakuruhusu baada ya kula chakula pamoja na nabii.
Ndio.
Ulipoenda kupima ukakuta una uvimbe na mtoto yuko salama, na ulikuwa umesema uvimbe unao.
Nikakuta sina uvimbe. Na mtoto yuko salama. Ndio.
Kwa hiyo matatizo mawili yameondoka kwa wakati mmoja. Ujauzito umepata na uvimbe umeondoka. Kila tatizo ulilonalo, I pray in Jesus mighty name, naliinua liondoke kwako, naliinua liondoke kwako, naliinua liondoke kwako. Ruka juu sema achia, ruka juu sema achia, ruka juu sema achia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Violet akarudi hospitali ile ile kufanyiwa check up. Majibu yakatoka ya kuwa hana uvimbe tena.
Nilipoenda pale kwa masista wakaniambia, yani mtoto sijui amekaa vizuri, lakini huo uvimbe ni mkubwa. Ukifanya kazi tu nzito, mimba ikitoka hutopata tena mimba milele. Nikampigia simu nabii, nikamwambia nabii, bwana mimi nimeambiwa hivi na hivi. Akaniambia fika ibadani. Nilipokuja akaniombea. Akasema ulitumia dawa yoyote? Mbona majibu ya mwanzo yalikuwa yanaonekana una uvimbe mkubwa? Nikasema mimi sijatumia dawa yoyote, nimeenda tu kwenye maombi kanisani.
Madaktari walibaki midomo wazi kwa mshangao mkubwa sana. Wakamuuliza Violet, umeenda kwa mganga gani aliyekupa dawa ya kuondoa uvimbe mkubwa uliokuwa kwenye kizazi? Violet akajibu, nimeombewa na baba yangu Prophet Eliya Mahela. Hakika ni wonders without number, maajabu yasiyokuwa na idadi.
Nikaja nikakwambia, ukasema basi nenda kufanya tena ultrasound tuangalie. Nikaenda Labinisia, wakaniambia hauna uvimbe wowote na mtoto yuko salama.
Eba, wale masista
Masista waliniambia sina, wakaniambia waliniuliza umetumia dawa yoyote?
wakakuulizaje umeenda kwa mganga gani?
Nikasema hapana, ni maombi tu.
Ujauzito ukakua mpaka miezi 9 ya kujifungua akiwa salama kabisa bila complication yoyote. Wakati akijifungua, madaktari walimwambia inabidi afanyiwe operation. Violet akampigia simu Prophet Eliya Mahela kumpa taarifa hiyo. Prophet Eliya Mahela akamwambia Violet, usisaini kufanyiwa operation saa 10 jioni, utajifungua bila uchungu wowote. Kama Prophet Eliya Mahela alivyotoa neno la kinabii, ndivyo ilivyokuwa. Saa 10 jioni Violet Tama akajifungua mtoto wa kike.
Nilipokuwa kwanza kwenye uchungu, sikupata uchungu, nikakupigia simu. Nikamwambia nimeambiwa nisaini kufanyia operation, ukaniambia usisaini. Saa 10 utajifungua.
Walikwambia, sikiliza kwa makini, sikiliza kwa makini. Walikwambia uandike signature, usaini.
Ndio.
Ufanyiwe nini?
Nifanyie operation. Mimi nikakataa, nikakupigia simu. Ukaniambia usifanyie operation wala hata mume wako asisaini, ila saa 10 utajifungua salama.
Amen.
Saa 10 nikajifungua.
Ukajifungua. Ukajifungua.
Ndiyo, nikajifungua salama. Siku ya kwanza sikuumwa uchungu.
Hivi kulikuwa na uchungu au kulikuwa hakuna uchungu? Angalia kamera. Ulijifungua bila uchungu.
Ndiyo.
Ulijifungua bila uchungu. Kuna viwango Mungu anavyo hujawahi kuviona kwa macho. Kuna dimension
Hakika ni wonders without number, maajabu yasiyokuwa na idadi. Kumbuka mtoto wake wa kwanza alizaliwa pasipo kiini cheusi cha macho. Macho yake yalikuwa ni meupe kote. Baada ya Violet kumtolea sadaka binti yake, Prophet Eliya Mahela alimwombea na kiini cheusi cha macho yake yote mawili kikaota. Mpaka leo macho yake yanaona vizuri, ni mzima kabisa.
Macho ya mtoto baada ya kutoa sadaka
Yalipona, maana alikuwa na weupe wote, alikuwa na kini cheusi.
alikuwa hana hiki kiini cheusi, jicho lote lilikuwa ni jeupe, yote ni meupe tu.
Kini cheusi, ndio. Yote alikuwa ni ndio.
Kwa hiyo akiangalia hivi ni macho,
Wakaniambia labda ni kama mtoto wa jicho, lakini nimeenda Mvumi CCBRT, wakaniambia hamna shida.
akamwambia una shida.
Ndio.
Baada ya kutoa sadaka kitu gani kikatokea?
Ndio kama tunamuona.
Cheusi kimetokea, macho yamepona na yupo mzima.
Ndio. Na pia amekuwa wa kwanza darasa. Amekuwa wa kwanza, sio tunaambia atakuwa kichwa.
Nilikwambia pia atakuwa kichwa. Na amekuwa ngapi darasani?
Amekuwa wa kwanza katika watoto 40.
Amekuwa wa kwanza katika watoto 40 na ngapi?
44.
44. Mwana wa kinabii huwezi kuwa mkia, utakuwa kichwa tu, kichwa tu, kichwa tu, kichwa, kichwa. Sema mimi ni kichwa.
Hakika ni maajabu yasiyokuwa na idadi, wonders without number. Yesu hakuishia hapo tu. Hata bosi wake Mfaransa aliyepata stroke, yaani kiharusi, aliombewa na Prophet Eliya Mahela na kufunguliwa kabisa wakati akiwa Tanzania, na sasa anaendelea vizuri nyumbani kwake Ufaransa. Haya ni maajabu yasiyokuwa na idadi, wonders without number.